Kwa sababu hao wenzetu hao wa Mkungunero wanawatoa vijana kutoka kijiji cha Idindiri na kijiji cha Ikengwa, vijana 8 na wengine 8 kutoka kijiji kingine, wanakuja kwa njia ya wawizi. Wanaingia tu hiyo mbuga, wakikuta mang'ombe yako na watoto wale wadogo, watu wakikimbia ng'ombe na swagwa. Wakiswaga ng'ombe kuanzia saa 2 mpaka saa 2 ya usiku, wanatangaza kwamba ng'ombe imeingia hifadhi. Ina maana mchana huu wote ng'ombe ni kusafirishwa tu. Kwa hiyo ni kilomita mingi sana ambayo mimi siwezi kujua mpaka ufike kule wanakosema ni hifadhi. Kwa hiyo wanaiba ng'ombe, watoto wakikimbia, ng'ombe inaswagwa mpaka saa 2 ya usiku, wanakwenda kutangaza kwingine kwamba ng'ombe zimefanyaje. Wakati wameshagawa hizo ng'ombe, wale waswagaji ambao wamewatoa ambao sio magemu, wanatoa kundi la kuwalipa. Ng'ombe inagaiwa kama ya kwangu ng'ombe hiyo ng'ombe 311, ng'ombe 311 zimekamatwa. Wakasema kwamba tunazo ng'ombe 265 kama sikosei kwenye mafaili haya ya kesi. Lakini zile ng'ombe zingine ina maana zinagaiwa, wanakwenda kuuza, wanatoa gari kutoka Dar es Salaam, ng'ombe inapigwa bei ile wawalipe wale waswagaji. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuna manyanyaso sisi kule kabisa. Mimi nimeanza kufuatilia kesi Kondoa, nimeshinda kesi maana kulitokea ruling ya kuachilia ng'ombe ili mimi niendelee na kesi, lakini hawakuachia. Halafu kesi hiyo imehamishwa, imeenda mkoa, imeenda makao makuu Dodoma. Nimeanza kufuatilia kesi hiyo, nimeenda kupata hukumu. Baada ya kupata hukumu, mbunge wetu ambaye alikuwa alitoka kidogo yule Papian ndio nilikuwa naye. Sasa baadaye akaniambia baada ya kupata ushindi kwenye kesi kuitwa yule DPP ambaye alikuwa ni mwendesha mashtaka katika upande wa serikali, baada ya kuitwa mahakamani kwamba kwa nini hukuachia ng'ombe wakati amri ya mahakama imetoka, basi akawa anakataa kuja mahakamani. Yule akasema kwamba ng'ombe sintawachia na sintakwenda mahakamani kwa sababu nimeshtakiwa na wale. Sasa yule naye baada ya kwa vile ni bunge wangu akaniambia kwamba tukafute hii kesi alafu ng'ombe zako zipate. Kama una laana ng'ombe utakwenda kupata, lakini ukafute ile kesi. Nikamwambia mimi sijui kufuta kesi, akaenda kufuta yeye. Basi ndio maana mmeniona katika vyombo vya habari nikiomba mbele ya bunge msaada, kwa sababu niliwaoza watoto wadogo ili nijaribu kupambana na ile kesi, kwa sababu sikuachiliwa hata moja. Kwa hiyo nimeshinda ile kesi, hata ile baada ya kwenda kujitoa katika vyombo vya habari, basi hapo wakasema kwamba ilikuwa na kesi ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni mahakama ya rufaa, tukaenda tena. Nikaenda tena nikapata ushindi. Kesi mafaili haya aliambiwa kwamba zile ng'ombe zipo, wakasema kwamba zipo ng'ombe 265. Mimi nimeenda kupata ng'ombe 96, wale ng'ombe wengine sikuwapata. Wale ng'ombe ina maana wameziuza, zingine nimezikamata minadani, zingine wameuzia tu maporini. Kwa hiyo nimekwenda kuzikuta zingine zinachinjwa. Kwa hiyo ile ni wizi mbaya sana na sijatendewa mimi haki mpaka leo. Mpaka leo bado tu mimi ile ng'ombe, baada ya kupata ile ng'ombe 96 nimekwenda kuziuza tena kulipia ile riba ambayo nilikuwa inanikabili huku nyumbani. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuna manyanyaso makubwa kule kabisa ambayo tulikuwa tunakuomba baada ya kukuona machozi hata inataka kutoka, kwa sababu tunadhani utatusaidia, maana sisi hatujui, yani hatujui mahali pa kwenda tena. Kesi nimeshinda, ng'ombe sijapata na sina uwezo tena, maana katika faili yangu niliambiwa ufungue kesi ya madai, lakini sina uwezo. Niliambiwa milioni 6 ili ufungue kesi ya madai hapa kwenye mafaili hapo. Hata serikali inajua nimetembea kote, nimetembelea katika kuna ofisi ya kutetea haki za binadamu, wameniita, wameenda kuniongelea. Juzi nimeenda Babati, katika juzi tu nilienda na mtendaji wangu na serikali yangu ya kijiji nikijaribu kupambana, lakini uwezo sina. Kwa hiyo pale Mkungunero sio kwamba ni hifadhi, pale wamepitia njia ya majangili kutuibia tu na kutupora mali zetu. Nashukuru sana mheshimiwa mkuu, baada ya kukuona pia nawe kama utapata hata msaada na mimi.
Vitendo vya kunyanyasa wananchi wanaokaa karibu na eneo lile.
Kuna taarifa kwamba anafanya uvunjaji wa sheria. Unapokwenda kuchukua mifugo ya watu eneo ambalo sio la kwako, unaiba, unanyang'anya, unapeleka kwenye eneo la kwako, halafu unazusha mapya. Halafu bado tuna taarifa na wewe kwamba hata ukipelekwa mahakamani, mahakama ya Tanzania ikisema achia ng'ombe, huachi. Nani? Mama fulani na askari wake. Sasa hapo na mimi nastuka. Kama haya yote ni kweli, kama haya yote ni kweli, kuna haja kwanza ya kumshughulikia huyu mama kabla hata ya mpaka.
Yeah.
Maana ya mpaka yanahusiana pia na mawaziri nane. Lakini kama kuna mama anakamata askari wa jeshi la polisi anawapiga, na sheria inasema huruhusiwi kumpiga afande wa jeshi la polisi. Hapo mimi nitapata afande DC. Mimi na hamu ya kujua kuna watu wameshapelekwa mahakamani kuhusu askari wangu kupigwa.
Mheshimiwa, jalada tayari limeshafunguliwa na taratibu zinaendelea, na nadhani hata leo watakuwa wale wamekamatwa, nadhani kwa sababu OCD alikuwa anaelekea huko.
Ndio. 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 Askari wa jeshi la polisi hatakiwi kupigwa. Kumpiga askari wa jeshi la polisi hata kama ana makosa, ukimpiga wewe una makosa kwa mujibu wa sheria. Sasa hadithi za huyu mama zinaongezeka na zote zinaonekana zinafanana za kihalifu. Mimi simfahamu vizuri, lakini hadithi nilizosikia kutoka Simanjiro na hizi ninazozisikia za kutokea hapa, mpaka na askari polisi huyu mama anakamata anapiga. Ana nini kama sio mhalifu? Mwite mhalifu mhalifu. Maana ndio naona tunakoelekea. Tunaogopa tu kusema kwamba mama huyu ana nguo nzuri za kiaskari, lakini yeye na wenzake ni wahalifu, au yeye mama amekaa pale Kanyaboya, hawawezi wale askari wake, au wote kwa pamoja wanashirikiana. Hili tulijua tuwashu. Huyu naye peke yake na tabia zake ni changamoto. Nani anamtuma huyu mama kukamata askari wa jeshi la polisi? Nani? Jeuri wanatoa wapi? Hili swala nitamtafuta mama, maki mimi busara zangu zinanituma nisikilize kote. Maana siwezi kusikiliza upande mmoja.